To my channel. And also press this bell icon.
Mzee wa nyumba.
Mzee wa nyumba.
Mzee wa nyumba wa Yanga. Mwana kulialia Yanga damu, Yanga familia.
Hii nyumba inamaanisha nini kichwani?
Hii nyumba ni ramani ya Yanga. Yanga saa hizi haikai pale tena pale Jangwani. Yanga wapo Avic Town kule Kigamboni. Kwa hiyo ni ramani yetu mpya ambayo zipo kule Avic Town. Yanga si unajua saa hizi tuna furaha. Yanga si unajua jana tumefurahishwa na watu.
Kuna timu mlikuwa mnaishangilia jana kumbe?
Jana si unajua kama tulivaa kama Waarabu. Yanga si unaijua?
Kwa hiyo nyewe mlikuwa hamna uzalendo, mlikuwa mnashabikia
Yaani kila anayeanza unatakiwa ujue kuna kumaliza. Kwa hiyo sisi tunawakaribisha leo nao waje kujifundisha pila yani ambalo pila pilau, pila biriani linaloenda kucheza pila pasi nyingi, pila magoli. Kwanza leo Mama Samia tunaomba atufanyie surprise ya kutuletea hela zetu yeye mwenyewe bila kuamrishwa na mtu yoyote. Asimtume mtu kutuletea hela zetu, atukabidhie uwanjani. Kwa sababu leo matokeo tunaenda kutoka nayo humo uwanjani. Kama unavyoona Yanga tumejaa wengi. Yanga wa kutosha, wengine wameshajaza uwanja huko ndani. Zile tiketi za soda zile zimeshakwisha, zimebakia shilingi 10,000 kwa shilingi 20,000 na kuendelea huko.
Wananchi mna hasira na Mazembe.
Wananchi tuna hasira na Mazembe, na wananchi wanatakiwa uelewe leo tunaenda kucheza kule, lile ni dabi. Yanga tuna Wakongomani wengi na wanaokuja ni Wakongo, kwa hiyo tunawakabidhi Wakongo kwa Wakongo, unapata Kongo.
Wanasema isije ikatokea kama jana. Hapa Raja alipiga mtu tatu na nyewe msije mkala tatu na Mazembe hapa ambaye hajawahi kufungwa na timu kutoka Tanzania.
Yaani sisi hatuwezi kupigwa na nini? Hatuwezi kupigwa kibajaji. Kibajaji maana yake unaelewa? Miguu mitatu. Yaani sisi tunaenda kumtandika mtu kama mtoto. Sisi tunaenda kumpiga jitu. Yaani
Mwenzenu alikupa tatu Bamako.
sasa TP Mazembe ina nini? Hivyo wewe Mukoko umjui?
Kwa hiyo nyewe mna mwanga kwa kacheza Yanga.
Mukoko umjui? Mukoko sisi kwetu sikashachoka. Tunamtaka sisi. Wa nini? Tuna watoto wadogo wadogo ambao wanajua kucheza mpira. Wakina Dickson Job, wakina Kibwana Shomari, wakina nani, wakina Tuisila Kisinda, wakina Mayele, wakina Morocco. Yanga imejaa kila kitu. Sasa Yanga hadi mimi saa hizi nikienda kuwekwa pale naenda kucheza na nafunga goli.
Yanga hiyo.
Mama Samia anaweza akanipa hadi milioni 5.
Kwa hiyo nyewe leo mnachukua milioni ngapi Mama Samia aziandae?
Kadirio ya chini Mama Samia anatakiwa aandae milioni 10.
Wewe magoli mawili na
Milioni 10. Hilo ndo kadirio la chini.
magoli mawili hayo.
Magoli mawili ambayo anafunga Musonda na Mayele. Lakini kuna mtu mwingine katikati na wasiwasi kama atapiga goli la mbali siku ya leo. Yani na wasiwasi, lakini kama kuna mtu atapiga goli la mbali.
Umeitazama hii mechi ni mbona kama wananchi mnajiamini mara tatu mara mbili? Mmeshaitazama nini?
Hii mechi sisi kwetu sisi imeshaisha. Tunaenda kuangalia marudio ndani.
Nyie mnaingia na staili gani sasa kama mechi imeisha? Kwa sababu wenzenu jana waliingia kinyume nyume, nyie leo mnaingiaje?
Sisi kwanza wanatakiwa uelewe, sisi hatujawahi kuwashaga moto uwanjani. Wenzetu walienda sehemu wakawasha moto na wakafungwa. Lakini sisi tunaenda kucheza mpira burudani. Sisi tunaenda na asili yetu, kijani na njano na nyeusi. Ni timu ambayo yani kwamba unapoizungumzia Yanga unaizungumzia Yanga ya uhuru. Yanga inaenda kuipigania South Africa, wanatujua. Ukienda si wapi wanatujua. Ni timu ambayo ni kubwa. Hawa ni wadogo zetu, tunaenda tu kuwafutia machozi kipindi cha kwanza goli 3, afu kipindi cha pili ndio tunaanza kucheza mpira sasa ambao tuliozoea. Tunataka tuwalipie kwanza magoli yao matatu tunaweka pembeni.
Hizi habari za kulipa hizi, unakumbuka Ahmed Ally kipindi anafanya hamasa za Simba alisema kuwa wanaenda kuwalipia nyinyi. Na nyinyi leo mnasema naenda kuwalipia Simba.
Sasa leo sisi ndo tunaenda kwa sababu sisi ni wakubwa. Unatakiwa uelewe. Unatakiwa uelewe sisi ndo mabingwa ambao tumechukua vikombe vyote nyuma. Unatakiwa uelewe kwamba sisi hapa ni baba zao ambao tumezaliwa mwaka 35, wao 36, ambayo wanatakiwa wakituona sisi watuamkie. Sisi sio watoto kama wao. Na ndio maana unakuta hadi mtu kwenye box anataka ashike. Kwenye box anataka ashike nini sasa? Na ndio maana jana wamechezewa mpira. Tena ule mdogo aliochezewa wao. Sisi tulishawahi kuchezewa mpira na wale wale, lakini tulijitahidi. Sasa wao wamezalisha Tanzania nzima, sisi tunaenda kufuta yale machozi.
Kwa hiyo leo mnaenda kuwalipia Simba.
Tunaenda kuwalipia. Kipindi cha kwanza tunawapa kwanza goli 3 ambazo za kwao wao. Kipindi cha pili tunaenda kumaliza shughuli yetu, tunaenda kucheza sasa mpira burudani.
Bali wamemdhalilisha na rais. Maana rais alikuwepo uwanjani. Rais anapoagiza tu kwamba atakuwepo mwakilishi, asipoonekana yeye, zile milioni 5 ilikuwa ni wakilishi wa rais, ina maana rais alikuwepo uwanjani. Kwa hiyo sisi rais yupo uwanjani na leo tunataka tumfurahishe rais.
Wanasema sija katokea Club Africain hapa hapa. Mnakumbuka nyewe wananchi mlibadilika mkawa watu wengine baadaye.
Sisi tunataka kwanza tumfunge TP Mazembe.
Na tukishamfunga wasibadilishe maneno wakasema ni mbovu. Tutawaombea mechi ya kirafiki kwa sababu si wa Kongo ni ndugu zetu, na ndio maana sisi tuna kikosi kizima cha AS Vita. Tuna kikosi cha AS Vita. Tukimfunga, tukimpiga kama ngoma. Maanake hata Mandonga alishawahi kusema ndampiga mtu kama mtumbo wa kibwengo, si utafanyeje, si utafanyeje, afu akaja akapigwa yeye. Lakini sisi tunachotaka kukisema, tunampiga huyu, tukishampiga wakiona sisi tumemuonea, wamuombe mechi ya kirafiki, wakishinda sisi tunawapa milioni 5 kila goli.
Kwa nini kila goli mnanunua kwa milioni 5?
Tunanunua milioni 5 kwa sababu rais wetu anajiweza, na hapa tuna maandishi yale ya God. God zile ni pesa manake.
Wananchi nyewe mna jeuri, jeuri mmeitoa wapi sana? Nyinyi mna jeuri sana.
Pesa, pesa, pesa na ubora na kikosi kizuri ambacho kinakupa matokeo muda wote.
Si ubora? Ubora na pesa. Ubora na pesa.
Yanga sio Yanga ile ulioko ya miaka 4 ambayo ilikuwa inateswa na watoto wapumbavu tu wadogo wadogo.
Ubora na pesa. Wale Waarabu wenyewe wanawekeza ni hela.
Yanga watu wamejitokeza, wameweka pesa, ni timu kubwa ambayo inaendelea.
Mambo gani? Sio pesa ya ulisi ujue.
Sisi kwa umesikia kiongozi gani kajiuzuru Yanga?
Kwani kuna kiongozi amejiuzuru? Mbona mimi sifahamu hiyo bwana?
Sasa nataka kueleza yule dada yule jina lake nani?
Sio ule nani sijui nani yule dada yule. Yule dada sikajiuzuru juzi.
Yule CEO nani si CEO si yule.
Sijui nani barabara.
Labda si ameomba kupumzika.
Amefanyaje?
Aliomba kupumzika atimize ndoto zake sehemu nyingine.
Ndoto zake kwa nini?
Ndoto gani?
Kwani kuna sababu ilikuwepo nyingine?
Ndoto gani?
Ndoto gani?
Ndoto gani? Alishajua anayetokea, si umeona tatu zimetokea.
Mtungu ushazama ule. Mtungu umezama.
Angekwepo manake hapa angekwepo.
Mambo gani? Eti mwana sijui ana ndoto gani?
Angekwepo na tatu hizi zilizotokea jana.
Anajua, alijua kwamba inatokea zama hii iko mbeleni.
Kibajaji wanaita kibajaji. Bwana kulikuwa kuna balaa.
Anaelewa wananchi mna siri bwana.
Anaelewa.
Maana kibajaji kwanza unaielewa?
Si mmeniambia kibajaji kina miguu mitatu au mimi ndo
Aha, kumbe wewe uko na sisi. Kumbe wewe.
Mimi nawauliza nyinyi.
Hapo mimi nachotaka kuelekeza humo ndani sisi tukiingia kwa Mkapa historia yake huwa hatoki mtu. Lakini jana mtu alitoka. Unajua kwa ajili gani alitoka? Walisahau kufunga milango. Sisi tuna mchezaji huyu mmoja anaitwa Aziziki. Tukishaingia tunafunga milango tuone wanatokea wapi.
Sije baadaye nyinyi ndo mkatoka na kibajaji.
Nakwambia hivi, wewe upo mimi mara nyingi nakuaga na vijumba vyangu, mimi ndo mzee wa nyumba, nitafute baadaye. Kama sura yangu itakuwa ndogo sawa, kama sura yangu itakuwa kubwa sawa. Maneno haya nayokuambia hahitaji mtoto wako aje kukuelimisha kwamba sisi unavyoiona Yanga, tumeishuhudia Yanga ambaye Yanga ya kimataifa ambaye inaenda kufanya vizuri, na ndio maana leo hii tumevuka lile hatua la gundu lile. Kila mwaka tunaishia kule kule, kila mwaka tunaishia kule kule, lakini Mwenyezi Mungu saizi katuombea dua yeye mwenyewe. Mwenyezi Mungu kasema Yanga saizi piteni njia hii, ndio tunapita huku kama alivyoimba Dulla Makabila.